Muhakikishe mafundi wanafanya kazi ikiwezekana mchana na usiku. Lazima to meet deadline. Niseme bado mapema kabisa na tuelewane mapema kabisa, tusije tukatafuta mchawi baadaye. Mimi kwangu fedha ikishaingia, time frame ya fedha, muda uliokuja, ramani na miongozo mingine ndio itakuwa mwongozo wangu namba moja. Swala la utekelezwaji wa miradi kwa muda na kwa viwango vinavyotakiwa, hilo nitalisimamia. Wekeni taa, mafundi wafanye kazi usiku na mchana. Ni kiu ya serikali kuu kuona mapato yanayotokana na makusanyo ya halmashauri yanatumika kujenga miradi mipya kutokana na mapato ya ndani na sio kutumia fedha zinazotokana na mapato ya ndani kwenda kukamilisha miradi ambayo serikali kuu ilishaleta fedha zake kwa ukamilifu. Bilioni 2.8 mmeshapokea bilioni 2.75, imebaki milioni 50 tu. Status ni asilimia 85. Mmetumia shilingi ngapi umesema mama? Bilioni 2 nukta ngapi mmetumia?
Nukta tatu.
Imebaki shilingi ngapi kwa mpaka sasa hivi?
Milioni 300.
Tuseme milioni 450 tuseme ndio iliyobaki. Sasa milioni 450 ukijumlisha hiyo milioni 50 mnaosema, maana yake tunatarajia swala la landscaping, rangi, milango, kila kitu kiwe kimekamilika, si ndio? Mimi niwaambie nikiwa hapa hamtaongeza hata senti moja ya halmashauri. Lakini mimi nikiwa hapa niwahakikishie fedha mtakazoletewa ni lazima miradi ikamilike. Hakuna kutengeneza mazingira yoyote ya kutumia fedha za halmashauri kwenda kukamilisha miradi ambayo serikali ilileta fedha zote.